Nzambe. Tunakupenda. Baba, tunakupenda. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. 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 Baba yangu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tuwapigie makofi. Let's appreciate the Lord kwa sababu ya waimbaji wetu.
So wamefanya vyema. Bwana apewe sifa na Mungu wetu awazidishie wema wake, fadhili zake na ukuu wake. Amen. Bwana apewe sifa kanisa. Good morning. Habari ya saa hii? Vizuri kupigia mwenzako hadi. Bwana apewe sifa. Ni jambo la busara. Geukia jirani yako msalimie. Geukia jirani yako msalimie, mwambie habari yako. Julia hali. Muulize wiki yako imekuwaje? Anajibu. Kwa hivyo niachia kuwa peke yako. Niachia kuwa peke yako. Naomba kama uko peke yako karibia jirani. Naomba tu. Amen. Mama Maka ana neighbor. Mama Maka karibu. Welcome, Mama Maka. Let's appreciate our mom. Thank you. God bless you, Mama Maka. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Bwana apewe sifa. Kiongozi wa ibada alianzia kwa kutusomea Zaburi 133. Jambo zuri wakati tunadumu pamoja. Amen. Kwa majina kamili naitwa Flash Muriithi, na mchana leo nakiri Kristo ni Bwana Mwokozi wangu, na namshukuru kwa kunihifadhi katika wema wake. Wachungaji wetu hawako pamoja nasi kama jinsi mnavyoshuhudia. Walifanya kusafiri wakaenda pale Nairobi, wako salama na walituma salama, wakasema kanisa lisalimiwe. Si kanisa ni wewe ama ni jengo? Haya, si umezipokea? Thank you, God bless you. Wacha tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako ambalo umekusudia kusema nasi. Ewe Mungu wa mbinguni, mawazo yetu, masikio yetu Bwana ikaelekee kwako, ndipo tukaweze kulifahamu Jehova, maana unaweza nena tukose kulifahamu Mungu wetu. Tupe uwezo wa kusikia sauti yako. Nena nasi mchana. Roho wa Mungu tabaraki, tawala kati yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Wacha niseme mchana wa leo nafurahia Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nasi, amekuwa mwaminifu. Naweza shuhudia kwa umbali, huu ni Ebeneza. Bwana apewe sifa. Ama wewe huwezi sema hivyo? Kwa asubuhi ya leo, kwa ibada ya pili ni Ebeneza. Amen. Nashuhudia kwa sababu najua ni kweli. Twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Leviticus, kama sijakosea, Leviticus mlango wa 6, na tutasoma kuanzia mstari wa 8. Tutasoma kuanzia mstari wa 8, na kwa sababu ni ibada ya Kiswahili, Mungu atatusaidia tutakuwa Waswahili zaidi. Mstari wa 8 na Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia haya, mwagize Haruni na wanawe, uambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima Juu yake, usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana apewe sifa. Na nimependa Kiswahili. Bwana apewe sifa. Kiswahili kinanena vizuri zaidi ya Kiingereza. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Ningependa tukumbuke kidogo jambo tulisema tulipokuwa mahali hapa wakati wa mwisho, tulipokuwa tunanena Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10. Sawa, some. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 10 na tutambua sisi ni wafalme na pia makuhani. Pia jirani yako ni kuhani. Bwana apewe sifa. Mungu amekufanya mfalme, na kama amekufanya mfalme, kumaanisha wewe unatawala. Ukiwa mfalme uko na utawala, uko na ufalme unaosimamia. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini sasa unajiuliza, mimi ni mfalme wa wapi? Na labda kile ninachoita kwangu ni pale 10 by 10 ninapoishi, ile nyumba yangu ndogo ninapoishi, labda ndipo kwangu ama pale kwetu. Bwana apewe sifa. Na zaidi Mungu anasema pia wewe ni kuhani. Katika wakati wa kale makuhani ndio walikuwa wanatoa dhabihu. Walikuwa wanakuja katika nyumba ya Bwana, unaleta sadaka, wao wanaenda kutoa. Bwana apewe sifa. Lakini Biblia inasema kwamba siku ya leo sisi Mungu ametufanya makuhani. Ni vizuri tusije tukasahau hilo jambo. Unajua, unapotembea mitaani, unapofanya shughuli zako, kiwango chako ni cha ukuhani. Bwana apewe sifa. Yaani si kiwango kingine. Ndio waweza kuwa hujatembea na Range Rover, waweza kuwa hujanunua gari kubwa, lakini Mungu amekupa nafasi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Katika ufalme wa Mungu, ufalme ambao tunaamini wewe umepewa cheo, nafasi ya ukuhani, na si cheo tu, ni nafasi, a functional office, mahali pa kutekeleza kazi ya Bwana katika ukuhani. Bwana apewe sifa. Ni vyema tusije tukasahau hilo, kwa sababu jambo tunaloenda kunena kuhusu zaidi la nena kuhusu kuhani. Twende kifungu cha mlango wa 8, Ufunuo mlango wa 8. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipoifungua muhuri ya saba, ukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale wa malaika saba wasimamao mbele za Mungu, na wakapewa baragumu saba. Na malaika wengine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili utie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele ya Mungu pamoja na maombi ya watakatifu katika mkononi mwa malaika.
Mstari wa 5. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Bwana apewe sifa. Amen. Mahali tumesoma andiko tulisoma wakati uliopita, tumepata nafasi ya kwamba sisi makuhani, sisi Mungu aliyotufanya makuhani, tunapoomba malaika wanapeleka maombi mbele za Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Anaenda mbele za madhabahu ya Bwana. Kama unaandika mada yangu nimeita at the altar of God, katika madhabahu ya Mungu. Tunanena kuhusu haya madhabahu. Tumegundua kuna nafasi kubwa ambayo inahusika katika madhabahu, kwa sababu unapoomba malaika anachukua maombi yako anayapeleka mahali fulani, anayapeleka katika madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Anayapeleka katika madhabahu ya Mungu, na akifika katika madhabahu ya Mungu anachukua moto, anahusisha maombi yako na moto ulio katika madhabahu, anahusisha yale maombi yako kabla hujapata jibu. Malaika anaenda kwa madhabahu ya Mungu, anapata moto, anauchanganya na yale maombi yako, ndipo ukapate jibu. Mstari wa 5. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tumeona kwamba malaika atakapochukua moto ajaze katika ile chetezo chenye maombi yako ichanganye na moto, atairusha kwako. Amen. Atautupa juu ya nchi, na sisi ndio tulio katika nchi, sisi ndio tulioomba, sisi ndio tutakaopokea majibu. Bwana apewe sifa. Sisi ndio makuhani. Bwana apewe sifa. Amen. Turudi mahali tulianzia, Leviticus. Tuanzie mahali pale tuone mfano shughuli ambazo hufanyika katika madhabahu. Madhabahu katika ukawaida, hata kabla tuelewe injili ya kweli, hata wazee wetu walikuwa wanajua ukienda sehemu fulani uende uchinje mbuzi, uchinje ng'ombe, kuna vitu fulani zilikuwa zafaa kutokea. Na hata usemi usemekana kwamba kama asubuhi nikasema sina, kwa sababu sijaenda huko sijui ukweli, lakini usemekana kwamba watu wanaoabudu miungu mingine, wanaoabudu vitu vingine, hutoa wako na sadaka ambazo hutoa katika madhabahu fulani. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna shughuli wanazofanya, kwa hivyo wanajitambulisha na madhabahu fulani, na kuna jambo ambalo hufanyika katika madhabahu, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya uovu, kuna vitu fulani huhusika. Kitu ya kwanza, kuna kuhusika Mungu ambaye unaamini. Amen. Kile kitu unachokiamini kwamba ndio Mungu wako kinahusika. Ya pili, pale madhabahuni kuna sadaka. Bwana Yesu ainuliwe. Jirani yako kuna sadaka. Na kama kwa ile sadaka kunaye itoa ile sadaka ni kuhani. Ambia jirani yako kuhani. Kuhani ndiye anayetoa sadaka. Na tumesema kwamba neno la Mungu limetuita sisi ni makuhani. Petro wa kwanza mstari wa mlango wa pili mstari wa 9 inatuambia sisi ni makuhani. Tumefanyika makuhani wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiwa pale katika madhabahu kuna vitu kadhaa zinahusika, na tunataka kuona kila kitu kina nafasi yake. Tumegundua jambo la kwanza, tukienda mstari wa 8, kukawa na mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akaanza kusema na Musa, kwa sababu Mungu ndiye anafahamu madhabahu inafaa ifanyike namna gani. Bwana apewe sifa. Ndiye anajua kinachofaa kufanyika, kinachofaa kufanyika anakifahamu vizuri. Akamwambia Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, muagize Haruni na wanawe. Haruni na wanawe walikuwa makuhani. Bwana apewe sifa. Mungu akaambia Musa, ambia makuhani wafanye jambo fulani, waambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Anatoa amri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi kama makuhani tunapokuja kwa nyumba ya Bwana kutoa sadaka, kuna amri fulani tunahitaji kufuata.
Kuna maagizo fulani Mungu anatarajia kutoka kwetu. Amen. Akasema hivi, hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu. Kwa hivyo ile sadaka hautaitolea mahali pengine popote pale, ni katika madhabahu, na mahali utakapoitolea kutakuwa na moto. Bwana apewe sifa. Kutakuwa na nini? Na moto. Hivi saa hii upigiwe simu uambiwe nyumba yako imewaka moto, utaendelea kuwa kanisani? Hebu jiulize jirani yako, utaendelea kuwa kanisani? Ukweli ni kwamba hautaendelea kukaa. Na kwa nini? Kwa sababu una uhakika baada ya yule moto kuna vitu zitabadilika, kutakuwa na vitu hazitakuwa katika original form, katika ile hali yake kiasili. Kuna vitu zitabadilika, aidha ziharibike kabisa, aidha zibadilike rangi, lakini kuna jambo fulani litafanyika kwa sababu ya nini? Ya moto. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inaendelea kusema pale moto itakuwa pale motoni, ile sadaka yako, ile sadaka uliyotoa itakuwa pale juu ya madhabahu usiku wote, juu ya yule moto usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu hautawaka. No, sorry, ule moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Bwana apewe sifa. Mungu anajali hiyo pate kuzimika sana. Amen. Wewe ukitoroka hapo uende ukiambiwa kuna moto kwako, utaenda kuzima. Si ni kweli? Wewe utaenda kuzima kwa sababu ule moto ni wa kuharibu. Lakini moto tunaonena kuhusu ni wa sadaka, unateketeza sadaka. Na asubuhi tukasema wadada wetu ambao ni mashujaa, ni hodari kabisa katika upishi, moto ukizimika kabla upishi ufike mwisho, huwa kuna jambo linakosa kufanyika. Si ni kweli? Bwana apewe sifa. Gesi imeisha saa 5 usiku na githeri ilikuwa inachemka. Mama Maka atakwambia kitakachokuwa pale motoni ni mfano wa chakula, si chakula, si chakula tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo moto ukizimika, wakati umetoa dhabihu yako, sadaka yako, kitakachotokea ni nini? Ni mfano wa dhabihu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anataka dhabihu ikamilike. Kwa hivyo hataki ule moto ukaweze kuzimia. Kwa hivyo tunachonena asubuhi leo ni kwamba ule moto wa Mungu, ule moto katika madhabahu usije ukazimika, ukazimia. Kumbuka Mungu ametufanya sisi makuhani, tukagundua tunapoomba Mungu anapata maombi inapelekwa mbele zake. Bwana Yesu ainuliwe. Na Mungu anasema ule moto usije ukazimika. It concerns God ya kwamba ule moto ulio katika madhabahu usije ukazimika. Ndipo sababu tunaambiwa wale watu wa dunia nyingine wakikosa kutimiza maagano yao katika madhabahu zao, zinawageuka, zinaanza kuangamiza. Kama ameamrishwa atoe dhabihu ya mwanadamu, kama ameambiwa atoe sadaka ya kila aina, ataitoa. Ndipo ile dhabihu, ile sadaka iweze kumtetea, kwa sababu madhabahu anayoabudu, anayeamini, inataka kumwangamiza. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini sisi madhabahu yetu si ya kutuangamiza, ni ya kutujenga sisi. Amen. Chenye tunahitajika ni kwamba yale madhabahu tusiruhusu moto ukazimike wakati wowote ule, tutetee moto ule moto uzidi kuwaka, kwa sababu tumetoa sadaka mbele za Bwana, Bwana wetu akaweze kuipokea. Mstari wa 10, Biblia inasema, naye kuhani atavaa nguo yake kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye Atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Bwana apewe sifa. Kitu moja tunagundua ni kwamba kama vile tumesema, ukiambiwa kuna moto nyumbani, kuna outcome, kuna vitu fulani zitafanyika. Amen. Katika ile sadaka unayotoa kuna vitu ambazo hazihitajiki na Mungu. Na tukasema ukichukua nafasi kuwa mbele za Mungu, ukienda kutoa sadaka yako mbele za Mungu, unapozidi kuwa katika uwepo wa Mungu katika maombi, unapozidi kumtafuta Mungu wetu, unapozidi kudumu katika madhabahu, tunagundua ya kwamba kuna vitu Mungu ataviondoa katika maisha yako. Kuna vitu Mungu ataviondoa katika kuishi kwako. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna jinsi atakubadilisha. Kumbuka tulianzia na sadaka nzuri, mwana kondoo. Bwana Yesu ainuliwe. Tumeleta sadaka nzuri, inapendeza. Ukienda kwa watoto wa Eli, sorry. Bwana apewe sifa. Watoto wa Eli walikuwa wanafanya nini? Ile nyama ya sadaka iliyokuwa inatolewa na watu, walikuwa wanachukua wanaifanya nini? Wanaikula. Si ni kweli? Kwa sababu ilikuwa ni nyama, sisi wengine wote tunapenda nyama. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini angalia ile sadaka inapotolewa, ule uzuri tuliouona Mungu anauchukua. Kinachobaki ni jivu. Amen. Kwa hivyo na sisi tunapompa Mungu nafasi katika maisha yetu, anafanya kazi katika maisha yetu. Tunapojitolea, tunapojitoa kama sadaka mbele za Mungu, we are living sacrifice. Amen. Tunapozidi kudumu katika uwepo wa Mungu, Mungu anazidi kutubadilisha, anazidi kutufanya jinsi apendavyo, anazidi kuondoa vitu visivyofaa, akidumisha vinavyofaa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa. Amen. Nakumbuka jambo moja tumesoma. Mungu anahusisha yule kuhani katika mambo ambayo yanafanyika katika madhabahu. Kwa hivyo inatuhitaji sisi, inatujukumika sisi tuweze kuhusika. Bwana apewe sifa. Kuna jambo fulani ambalo alieleweki mahali pako pa kazi, katika biashara yako, katika taifa, katika hapa kanisani, katika huduma unayofanya. Mungu anahitaji ukahusike. Amen. Mabadiliko ambayo unatamani Mungu akafanye, jambo ambalo unahitaji Mungu akalitende, ni wewe ukahusike, kwa sababu amekuita katika kazi yake, amekufanya kuhani. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 11, kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda naye nje ya malango hata mahali safi. Bwana apewe sifa. Yaani anaondoa yale mambo yote ambayo ilikuwa inafaa. Mstari wa 12. Tuone Mungu anasema nini mstari wa 12. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima juu yake. Bwana apewe sifa. Mungu ananena na mtu kupitia Musa. Musa anaambia Haruni ya kwamba wewe kuhani usije ukaruhusu ule moto ukazimika. Bwana Yesu ainuliwe. Kama ni maombi, usiruhusu moto wa maombi uzimike. Kama ni kusoma neno la Mungu, usiruhusu huo moto ukazimike. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kama ni kuombea taifa, huo moto usizimike. Hilo jambo unahitaji kulitenda. Kama ni kuomba kwa sababu ya wagonjwa, huo moto usije ukazimika. Wewe kuhani, udumishe ule moto. Amen. Na Biblia inasema huo moto uweze kuwaka daima na usije ukazimika. Mungu anarudia tena within a few verses ya kwamba hataki ule moto uzimike. Geukia jirani yako mwambie moto usizimike. Na tumesema kwamba moto ukizimika, kitakachotokea baada ya ile process haitakuwa kile tulikuwa tunatarajia. Si ni kweli? Amen.
Tutapata mambo mengine tofauti. Itakuwa mfano, haitakuwa kile tulichotarajia. Bwana Yesu ainuliwe. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Yaani kuhani si kukaa madhabahuni kuchungulia tu. Bwana apewe sifa. Unajua waweza leta sadaka, ukija nayo si haya ni madhabahu ya Bwana, si ni kweli? Tumesema hii ni mahali patakatifu, mpaka tumeweka red carpet. Bwana apewe sifa. Tumeweka red carpet, pameinuliwa kidogo. Bwana Yesu ainuliwe. Ni madhabahu ya Bwana, ya Bwana. Tunaleta sadaka zetu katika madhabahu ya Bwana. Amen. Unajua mara nyingi tunaweza kuwa kama wale vijana wa Eli. Amen. Sasa ukishaleta ile sadaka yako katika madhabahu ya Bwana, then unatulia, unasema, si nilifanya kazi yangu Bwana Mungu wewe. Si haja yangu ilikuwa kuleta sadaka, haja yangu kuleta madhabahu, na ukaacha moto kweli umewaka, lakini bahati mbaya gesi yake ikazima mapema, na mama maka yuko karibu kusupply. Wewe uliacha kuna moto umewaka, sadaka ushaleta, lakini matarajio yako ni kwamba moto unaendelea kuwaka, lakini moto ulizima kitambo. Lakini Mungu hataki ule moto uzime. Amen. Na anasema kitakachozuia ule moto kuzima, kuhani atahusika. Amen. Na kuhani kando na kuhusika, atahakikisha analeta kuni katika moto huo kila asubuhi. Uliza jirani yako, unaongeza kuni kwa moto ama moto unaendelea kuzimika ama ulizimika? Anasema aje? Anasema itazimika bado na isizimika, ongeza kuni. Bwana apewe sifa. Unakumbuka wakati wale vijana watatu tunaita nani? Wale walirushwa kwa moto na huwa tunasema ewe Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki. Sio tunasema Mungu wa Abednego, wewe ndiye Mungu wangu. Siku moja urushwe katika moto, sijui kama utasema wewe ni Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru kwa vijana, kabla hawajarushwa kwa ule moto, yule mfalme alisema moto uongezewe mara ngapi? Mara saba. Gesi iongezewe, iongezeke, moto uwe mkali. Bwana Yesu ainuliwe. Uliongezewa kwa sababu kuna jambo lilifanyika. Sasa huyu hapa Mungu anatarajia kwamba huyu kuhani kila asubuhi, kila asubuhi, kumaanisha kila siku, si kila asubuhi, kila siku kuna asubuhi yake. Geukia jirani yako, kila siku kuna asubuhi yake. Unaongeza moto, kama ni makaa unaongeza. Amen. You maintain your supply. You keep contact with your sacrifice. Bwana apewe sifa. Unahakikisha unaongeza kuni, kama ni maombi kila siku, kila wakati unaomba Mungu. Bwana apewe sifa. Labda kumbuka tulisema katika Ufunuo 8, malaika anapeleka maombi mbele za Mungu, si ni kweli? Sasa leo uliomba asubuhi, Mungu malaika akapeleka maombi yakajibiwa. Kesho hukuomba, kesho kutwa hujaomba, unangoja maombi uliomba December 31st izidi kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Hata hapo kanisani najua kuna wale washirika huja 31st. Bwana apewe sifa. Najua hivyo, najua na nawajua. Si mchezo. Anaamini nikivuka mwaka kanisani nitaendelea vizuri vizuri. Lakini Mungu anatarajia kila asubuhi uweze kufanya ule moto wako kuendelea kuwaka. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inaendelea kusema naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Unapoweka zile kuni, unaweka sadaka yako juu ya zile kuni. Bwana Yesu ainuliwe.
Kumbuka moto hujazima. Amen. Ukizima ni kibarua, kama una njia ya kuwasha. Amen. Usiruhusu moto ukazimika. Usiruhusu sababu yoyote ikaja ikazuia ikazima moto wa Mungu. Haijalishi ni jambo gani. Amen. Haijalishi ni mahangaiko gani. Maana mahangaiko mwachie Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua mimi nataka kuamini mambo mengi tunayapitia ni kwa sababu hatujahusisha Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Tukimwachia Mungu, he will take care of our cases. Mambo yetu atashughulika kwa sababu ni mambo yake. Si ni kweli? Lakini mpaka uwe kuhani aliye katika madhabahu ya Bwana, kila saa unatoa sadaka, kila saa uko katika maombi, unasoma neno la Mungu, unahusika. Bwana Yesu ainuliwe. Kama ni huduma ambayo unafanya hapo kanisani, unaitetea mbele za Mungu. Amen. Unaambia Mungu hii huduma ikamilishe. Amen. Kama ni waimbaji wanaambia Mungu mpaka kama leo, unajua shetani ni mwongo. Shetani mpaka ni sababu. Ni sababu tu. But I thank God for his faithfulness. He won't just anataka confuse instruments zetu for no reason. And I realize the enemy is at work. But thank God is God in heaven. Bwana apewe sifa. Mungu anayetutetea, Mungu aliye upande wetu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ujasiri huwa niko nayo zaidi. Nikiona Mungu wetu anatutetea, ndipo nakuwa na ujasiri zaidi kuzidi kuomba. Ndipo nakuwa na ujasiri kwamba kusema huyu Mungu ako upande wangu. Bwana apewe sifa. Mungu ako upande wetu wapendwa. Ni sisi tukajihusishe, tukajiachilia kwake, tukakubali akatende katika maisha yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13. Moto utatunzwa wake. Ambia jirani yako, moto utatunzwa. Bwana Yesu ainuliwe. Moto utatunzwa. Ni wewe utasimama kama kuhani ukautunze moto wa Bwana. Hicho kitu Mungu aliweka ndani yako, akaweka uimbaji, akaweka uombezi, akaweka ualimu wa neno la Bwana, akaweka uinjilisti, akaweka utumishi ndani yako. Bwana apewe sifa. Hilo jambo Mungu alitia ndani yako mpaka utetee, mpaka utunze. Hicho kipawa Mungu akakupa mpaka ukitunze. Ukikosa kukitunza kitachukuliwa. Bwana apewe sifa. Itazimia. Jamii Mungu aliyokupa mpaka uitetee mbele za Mungu. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Haitakuwa rahisi, haitakuwa mteremko, lakini utaitetea mbele za Mungu na Mungu atakutetea. Amen. Moto utatunzwa. Kwa hivyo hilo jambo unahitaji libadilike, hilo jambo unahitaji lifanyike njia fulani, ni wewe uhusike, ndipo ukawe kuhusika kuutunza ule moto. Amen. Si mwingine, ni wewe kuhani wa Mungu. Hiyo biashara unataka ifanikiwe, kumbuka adui yuko karibu na hiyo biashara, anataka kuangamiza hiyo biashara, mpaka uitetee mbele za Mungu. Na haitaitetea au itaitetea kwa katika kula sima na omena. Bwana apewe sifa. Na mchicha. Kuna msimu utajinyima. Yesu akawaambia wanafunzi wake, zingine haina hii ni zaidi ya maombi. Kuna kuomba na kufunga. Ndiye jirani yako, kuomba na kufunga. Wajua mwili wako umekulemea kwa sababu umeulisha zaidi, umeupea kila kitu inahitaji, mpaka hauoni sababu ya kujinyima. Ukijaribu kujinyima kidogo, unasema utapata ulcers. Si ni kweli? Lakini wapendwa, jambo moja ningependa kukuambia ni kwamba unahitaji utetee jamii yako Unahitaji utetee familia yako, unahitaji utetee watoto wako mbele za Mungu. Kama itakugharimu kuomba na kufunga, na ifanyike hivyo. Bwana apewe sifa. Ni jambo gani nzuri? Ni unone, uwe na afya nzuri, watoto waangamie. Wapendwa, ni jambo lipi? Afadhali ukose kunona, lakini watoto wako wasimame. Bwana Yesu ainuliwe. Afadhali ukose kunona, biashara yako isimame. Ukose kunona, lakini kazi yako isimame, kwa sababu adui anataka kukuangamiza na kuangamiza chochote ulicho nacho. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani kile nasema kuna jambo la kujinyima, kuna jambo la you have a sacrifice. Amen. Si rahisi wapendwa. Uliza Yesu mwana wa Mungu, ili muhitaji aende milimani. Amemaliza kuhubiri, amehubiri tangu asubuhi, jioni imefika. Amen. Watu wameenda manyumbani kulala, wanafunzi wameamua kwenda kupumzika, anapanda milimani kuomba, anaomba mpaka saa 9 usiku, anakuja kufuata wanafunzi wake, anapata wanaangamia, wamelala, wanateseka baharini. Si ni kweli? Angalia Yesu jinsi alivyohusika katika huduma yake. Inatuhitaji tukahusike. Bwana Yesu ainuliwe. Inatuhitaji tukatetee kazi ya Bwana. Amen. Inahitaji ukasimame katika nafasi. Watu, kuna watu wagonjwa kwa sababu hujaomba. Hivyo tu rahisi. Amen. Kuna watu wagonjwa tu kwa sababu yako. You are the problem. Mungu alikuita ukaombe. Kumbuka wale wakati Yesu alihubiri, akamaliza kuhubiri, jioni kafika, wanafunzi wakamwambia hao watu ni wengi sana, waambie waende wakatafute chakula. Si ni kweli? Yesu akasema hapana, siwezi walisha vya kiroho, vya rohoni na vya mwilini. Hapana, wengine hawana house rent. Si ni kweli? Yesu anachunga, naona wengine hawana house rent, wengine hata school fees kesho wanasema Mungu kuja, jamani, Mungu nitetee, nitaambia headmaster nini? Amen. Yesu akasema hapana, haiwezekani, haiwezekani wanisikize na hivi hivi warudi vile vile. Bwana apewe sifa. Iwezekani tumsikize huyu Mungu wetu, iwezekani tuje hapa kumwabudu, iwezekani tuje hapa asubuhi kuomba na mambo ibaki vile vile. Si sawa. Bwana apewe sifa. Si sawa. Amen. Mungu atatutetea wapendwa. Kesi zetu zitakuwa na imani. Mungu atasema I have a case to answer. Amen. Atatutetea. Kumbuka wanafunzi, kuna yule kijana mmoja akawa na samaki zake na mikate pale. Anashukuru Mungu kwa hiyo huyo kijana kusema ni yangu na yangu. Ndio saa ingine unajitetea peke yako. Akapeana, watu wa Mungu wakalishwa. Wale wanafunzi mpaka wakapata ya kubeba kila mmoja mfuko wake. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tunapochukua nafasi mbele za Bwana, tunapojitoa katika kazi ya Mungu, tunapojitoa katika madhabahu, tunapodumisha moto wa Bwana, kazi ya Mungu ni kututetea. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema nini mstari wa 13? Na ule moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima. Amen. Ule moto utawaka daima, usizimike. Geukia jirani yako mwambie moto usizimike. Amen. Kuza jirani yako mwambie moto usizimike. Moto wake. Bwana Yesu ainuliwe. Moto wa maombi usizimike wapendwa. Amen. Kama kuna jambo tunahitaji kufanya, na ujue shetani ametulemea kwa sababu hatuombi, kwa sababu the only way, njia pekee yake Mungu anahitaji kutenda katika maisha yetu ni tukiomba. Mengine yanafanyika kwa maisha yetu kwa sababu kuna mtu mwingine ameomba. Sasa kwa nini mimi nisiwe kuhani nikajitetee na nikatetee mwingine? Amen. Hebu fikiria, sote tujitetee mbele za Mungu. Majibu yanapokuja, si tuliona katika Ufunuo kwamba kunakuwa na ngurumo na radi, majibu yanapokuja.
Yaani tunashuhudia unapochukua nafasi mbele za Mungu, kuna mambo mpaka iwe tofauti, na sisi tutashuhudia. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Twende katika Exodus, katika Kutoka, tuone unapochukua nafasi mbele za Mungu. Kutoka 34, kuna mambo fulani hufanyika. Tunawaambia wapendwa, iwezekani kamwe uchukue nafasi kuomba Mungu na maisha yako ibaki hivyo hivyo. Si sawa. Amen. It is not okay and it can never be okay. Ukichukua nafasi mbele za Mungu, kuna mambo itakuwa tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo itakuwa tofauti kwa sababu yeye ni Mungu. Amen. Mstari wa 29 Biblia inasema, Kutoka 34 mstari wa 29, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa akajua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Bwana apewe sifa. Unaposema naye huyo Mungu wetu, amen. Unaposema na Mungu wetu, uso wa Musa ukabadilika, maisha yake ikabadilika. Musa ndiye alikuwa anajiona, sio yeye. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako, wewe ndio unaniona. Kwa hivyo sisi ndiye tutakuona Kariuki, ndio sisi tutaona Kimanzi, na Kimanzi maisha yake imeanza kubadilika, sio vile ilivyokuwa. Amen. Na tukifuatilia kidogo tutagundua kumbe Kimanzi muda wake wa kuhusika, wa kusema naye Mungu wake umeongezeka, muda wake wa maombi umeongezeka. Jibu inapokuja tunashuhudia sisi. Amen. Yesu anapotenda tunashuhudia. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kwa hivyo unapokuwa katika uwepo wa Mungu, maisha yako mpaka iwe tofauti. Mstari wa 30. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, wanashangaa. Amen. Ambia watashangaa. Bwana apewe sifa. Wakati utachukua nafasi mbele za Mungu, wakati utahusika katika neno la Mungu, katika kazi ya Mungu, utakapojitoa kumwabudu Bwana, amen, utakapojitoa katika kazi yake kwa dhati, tutashangaa, tutasema tazama, ngozi ya uso wake iling'aa. Amen. Yaani kuna mambo imebadilika, wapendwa, kuna mabadiliko tunahitaji. Tunahitaji tuchukue tuseme na Mungu wetu. Mstari wa 29 tumesema Musa alisema na Mungu wake mpaka uso wake ukabadilika. Amen. Kuna hilo jambo unashangaa itakuwaje? Unashangaa itakuwaje? Mbona imekuwa hivi? Ifanye ni kesi ya Bwana. Amen. Sema naye. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Nao wakaogopa kumkaribia. Bwana Yesu asipewe sifa. Wajua jambo moja, unapochukua nafasi kubwa katika uwepo wa Bwana, unapokuwa na wakati mwingi kusema na Mungu wetu, wanaoshiriki na wewe, wanaohusika katika maisha yako, unaofanya kazi nao, unaofanya nao biashara, unaotembea nao, wataona utofauti. Amen. Wataona utofauti. Majirani zako katika ile mitaa tunayoishi wataona utofauti. Lakini hivyo hivyo moto ukizimika, utasema kama wao, utatembea kama wao, utanena kama wao, utavaa kama wao, utahusika. Bwana apewe sifa. Wakitumia yale maneno wanatumia, unayatumia. Ukivaa ni kama wao. Kwa hivyo hawaoni tofauti. Kwa hivyo, kwa sababu moto ulizimika kitambo. Amen. Kama kuna jambo moja naamini Mungu, unajua Kuna usemi watu walio nje huko duniani wasioamini kama sisi wanasema sisi waliookoka ni kwa sababu tuna shida nyingi. Huo ndio huko wanasema, si kweli? Kwa sababu tumechanganyikiwa, hatuna chochote, tumetafuta mahali pa kwenda kujificha tu, mahali pa kutorokea. Ndivyo wanasema, si kweli? Na wakati mwingine ukiangalia katika macho nakaa kweli, na hilo jambo linanisumbua sana mimi binafsi. Nasema haiwezekani, si sawa. Sisi walio wapenda tunaopenda Mungu, maisha yetu ibaki hivyo. If there is a price we need to pay, may we pay that price. Amen. Kama kuna gharama unahitaji ulipe, kama ni kuomba unahitaji uombe mpaka Mungu ajibu, be it so. Amen. Kama watu wa the Philistines waliangalia Isaac wakasema, na huyu kijana amebarikiwa sana, hata atatulemea huyu. Amen. Na bado tunasema sisi mwana wa Ibrahimu. Kwa nini maisha yetu isiwe tofauti? Bwana apewe sifa. Wajua, wakati wewe ushatangaza vita na adui, alafu uruhusu moto wako uzimie, adui anapita na wewe, anapita na wewe. Amen. Kwa hivyo sisi ni kutetea neno la Mungu. Tutasema na Mungu kama vile Musa alivyofanya. Si tumeona alisema naye Mungu. Tutafanya hivyo. Kazi yetu ni kujitolea kusema naye. Tuone mstari wa 33 tunapomalizia. Kwa sababu wapendwa, inatuhitaji, yatupasa, hakuna choice mpaka tuhakikishe moto wetu usije ukazimika. Moto katika madhabahu ya Bwana usije ukazimika. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Hiyo huduma ambayo inahitaji kuinuka, hiyo uwezo ambayo Mungu ametia ndani, huo uwezo Mungu ametia ndani yako, ndipo ukaweze kufanya kazi, mpaka tufanye jambo, mpaka tutetee mbele za Mungu wetu. Mstari wa 11 kutoka 33 inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Bwana apewe sifa. Nafikiri kile sana sana ututatiza sisi ni tunaondoka katika hema la Bwana. Amen. Tunaacha kwenda kutia, tuliona unatia kuni, unaongeza moto, unahakikisha moto usizimike. Sisi tunaachilia moto unazimika. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wapendwa, na kusii na kuita tuje tukajitolee katika kazi ya Bwana. Amen. Tusikaruhusu moto ukazimike. Amen. Tukalitie jina la Bwana, tukaite Mungu mpaka aje atujie atutetee. Bwana apewe sifa. Amen. Akitujilia atatufanyia jambo jipya. Kuna rafiki wa Hebroni aliimba hiyo wimbo. Amen. Anatenda jambo jipya. Amen. Utakapomwitia Mungu wako, utakapomwita, utakapokuwa na nafasi mbele za Mungu, mambo mpaka iwe tofauti. Watoto watabadilika. Amen. Bwana apewe sifa. Mabwana bwana zetu watabadilika, wake wetu watabadilika, hali zetu zitabadilika. Litaji hilo jambo, lipe jina. Amen. Just give it a name. Lakini kuna jina kuu lililo juu ya majina yote. Ita hilo jina kwa hilo jambo. Sema neno la Mungu kuhusu kila jambo, na Mungu amesema jambo kulihusu. Amen. Nafikiri Nebukadneza ni mkubwa kushinda Mungu. Amen. Usicheze na Mungu. Anasababisha mwanadamu anakula nyasi. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu yeye ni Mungu. Tumpe Mungu nafasi na atatutetea. Atatutetea. Wataokoka hata hujawaambia Bwana Yesu. Kabla hata hujawaambia nimeokoka. Amen. Kwa sababu watasema huyu mtu mahali anakaaga ni tofauti. Kuna sehemu fulani huyu mtu anaenda, Kuna mahali fulani Emmanuel anaenda. Kwa nini mambo yake inakaa vizuri vizuri hivi? Kwa nini Lusweti mambo yake inang'ara kila saa? Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa nini? Amen. Kwa sababu amejua maficho ya Bwana, amejua madhabahu ya Bwana na amehakikisha na amedumisha moto wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Bwana makofi tunaposimama. Amen. Tusimame, geukie jirani yako, mwambie usiruhusu moto wa Bwana kuzimika katika jina la Yesu. Amen. Amen. We thank God for the time he has taken us. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako Jehova. Ewe Mungu mwaminifu, mchana wa leo Bwana tumekuja mbele zako tukisema Bwana, sisi ni wana wako. Zaidi Mungu umetufanya makuhani na Bwana umetupa jukumu kudumisha moto wako Bwana, na ombi letu mchana wa leo ni kwamba Bwana, moto wako usije ukazimia Mungu wetu. Kama kunao ulikuwa umezimia Jehova, ukauwashe upya katika jina la Yesu Kristo. Kipawa Bwana kilichokuwa chazimia Mungu wetu, kainue upya tena mwana wa Mungu aliyejisikia mnyonge na mdhaifu, Jehova, kamuinue tena mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukafanya jambo jipya katika maisha yetu Bwana, ukatia hamu ndani yetu Mungu ya kupenda kuwa katika uwepo wako, kama jinsi ulitia ndani ya Musa mtumishi wako kila saa, kila wakati alikuwa mlimani kwa kunena nawe, kama jinsi ulivyotia ndani ya Yoshua Jehova, ya kwamba akadumu katika hema yako, kwamba sisi tutadumu katika hema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tufundishe neno lako. Roho wa Mungu, tufundishe njia za kweli katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuzwe Jehova. Huduma ulizoweka ndani yetu Mungu, naomba ukazihuishe upya Bwana, kazitie nguvu tena, tukasimame tena mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nafasi ulizotuweka Mungu wetu katika kazi zetu, katika biashara tunazozifanya Jehova, katika jamii tunazokuwa Bwana, katika mitaa tunayotoka Jehova, ewe Mungu, moto wako ukadumu Jehova, moto wako ukawake Mungu wetu, ukatetee neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, Mungu wa kweli tunayeabudu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wetu. Tukaimba kwamba wewe ni shujaa, Mungu wetu. Tunasema mchana wewe ni Jehova, tumaini letu, Baba yetu. Asante maana wewe ni Mungu unayetenda mema, Mungu wetu, ukatutende siku ya leo. Kazi yako mahali hapa ukaitetee Bwana, moto wako ukadumu milele Jehova, tukikiri hakuna jambo wala sababu litakayosimama na kinyume na kazi yako, litakayonyamazisha uwezo wako, litakayozima moto wako mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako ukainuliwe Mungu wetu, maana Baba wewe ni Mungu wastahili kuabudiwa mchana wa leo. Be thou glorified, Lord, for there is none like you, King of all glory. Asante mwana wa Mungu, uitwe mwema, maana wewe ni Baba. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tupige Bwana Yesu makofi.